Vibaka wanatupiga roba, jamani, watutetee na watuangalie sisi kama kina mama.
Unatoka nyumbani saa 11 unakuja hapa mpaka sasa hivi hujapata mzigo.
Ukiwasha moto kwenye karabai, jua kuna hatari ya petroli huku. Watu wameungua, watu wamekuwa vilema, alafu vile vile yale mafuta ya taa yanayotumiwa kwenye karabai, zile mboga wakishatega, wakiweka karabai kule mbele, zile mboga zote zinakuja na mafuta ya taa.
Hii ndiyo Mwanza, na hapa tunapoelekea ni Mwaloni, mwalo wa Mswahili, ambako hapa wavuvi wa maeneo haya ni maarufu kwa ajili ya kuvua dagaa na samaki wengine kwa uchache. Kikubwa ambacho nataka mimi na wewe tukijadili, je, sanaa ya uigizaji, utengenezaji wa filamu pamoja na tamthilia inaweza kusaidia vipi swala zima la uvuvi?
Hizi tasnia za kama za maigizo, ili kuendeleza hili soko letu, basi labda waekti vitu vinavyoendana na tunachokifanya sisi, ili waweze kulitangaza zaidi na liweze kuonekana, ikiwezekana hata wawekezaji wengine waweze kutuunga mkono. Kwa hiyo wafike kwetu, wakutane na sisi, watengeneze vitu ambavyo yawezekana wakatushirikisha na sisi, kwa sababu sisi tunavifahamu, tunaweza tukaingiza hata vipande ambavyo tunaweza, ambavyo vina umuhimu ndani yake, ili sasa na wenyewe wakienda kule waweze kutengeneza vizuri tulivyowapa sisi, ili waweze kuvirusha na watu walio wengi waweze kuviona, waweze kutufikia sisi. Nafikiri watakuwa wametutangaza sisi tulipo hapa.
Sio tu kwamba tasnia ya filamu inaweza kuwa na mchango. Hili ni swala ambalo huhitaji kuwa umesoma hata darasa la pili. Tasnia ya filamu dunia nzima imekuwa na mchango mkubwa sana, haswa kwenye kuelimisha, kwa sababu tasnia ya filamu ni channel mojawapo ya media ambayo kazi zake kubwa ni kuelimisha, kuburudisha na kuhabarisha. Na kwenye sekta ya filamu ni sekta kubwa za kiuchumi hizi. Ukienda India, nafikiri India ndio taifa ambalo lina uchumi mkubwa sana kwenye sekta ya filamu, ikifuatiwa na Marekani nafikiri. Alafu kaja China sasa. Kwa unaona ni sehemu ya uchumi. Kwa sababu vipaji vinaibukia kule, lakini vipaji hivi haviendi tu, vinaburudisha. Na ni maeneo ambayo matangazo, biashara zinapita huko huko, lakini ni ajira kubwa, lakini yenye fedha nyingi sana.
Nadhani imefika wakati sasa wasanii wa filamu waanze kutumia maudhui yao yaendane na mazingira. Kwa mfano kama mikoa mbalimbali, tukichukua mfano mkoa ambao mko sasa hivi, mkoa wa Mwanza, una vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikabadilishwa vikawa maudhui ya katika filamu ambayo yangekuja kuigizwa katika mkoa wa Mwanza ili yalete ule uhalisia, kwa sababu hii itafanya pia watu waanze kuona kwamba kuna mabadiliko kwenye filamu. Tunaona kuna tatizo la content ambao ni maudhui, lakini pia tatizo kubwa pia sisi ni mandhari. Kuna wakati mwingine unajiuliza kwa nini wameigizia sehemu hiyo wakati Tanzania hii labda kuna sehemu kama Kigoma ingependeza zaidi. Kwa nini wasingeigizia labda Ziwani? Kwa nini wasingefanyia kitu fulani? Lakini sasa ifike mahali ujio wa sinema zetu uendelee kuwaonyesha wasanii kwamba Tanzania hii ni kubwa. Kwa hiyo waweze kutawanyika, watafute maudhui yanayoendana na maeneo mbalimbali ili mwisho wa siku pia filamu zetu zisitambulike tu kama Bollywood au Tollywood kwa Dar es Salaam, lakini iwe Tollywood kwa maana ya Tanzania nzima. Hii itasaidia sana kwa sababu si katika filamu tu na watu wa Mwanza, lakini pia katika swala la utalii, kwa sababu kama ukifanyia filamu katika ziwa Victoria ikavuka mipaka, watu wataona kwamba hii filamu iliigizwa ziwa gani, ziwa Victoria. Ukiigizia mbuga ya Saanane itakuwa, ukiigizia Serengeti, ukiigizia sehemu labda Ngorongoro, sehemu zingine. Kwa hiyo itakuwa inaonyesha ile uhalisia.
Unajua filamu ni kitu ambacho pia mtu anaweza akaangalia akajifunza, akaelimika, si ndio? Akakosolewa pia wakati anaangalia ile filamu. Kwa hiyo sisi wasanii pia tuna uwezo tukatengeneza filamu, si ndio, ambayo inaweza ikafundisha. Maana unaona kama kuna sekta ya uvuvi sasa hivi serikali inajitahidi sana kuwafundisha watu au na wavuvi kwa ujumla, wana nyavu ndogo ndogo, makokoro, sijui wanavua samaki chini ya kiwango, ni samaki wadogo na nini. Kwa hiyo kwa kutumia filamu tunaweza tukatengeneza movie ambayo inaweza ikamfikia mwananchi na akajifunza, kumbe inatakiwa samaki awe na ukubwa huu, Au kokoro hazitakiwi au nini, unaona bana, kwa sababu ya kuwaelimisha wavuvi pia na wananchi kwa ujumla na wafanyabiashara wote kwa ujumla ambao wanahusika na hiyo sekta ya samaki samaki.
Uvuvi wenyewe ni fursa, kwa maana kwamba ukiwa na mtumbwi wako, ukawa na mashine yako, utaingia ziwani, utavua, utapata samaki, utapata kipato, utalipa kodi za serikali, utahudumia na kuendesha maisha yako. Kwa hiyo wanaweza kutuandalia michezo mbalimbali, kutuandalia tamthilia, kutuandalia maigizo ya kwamba huku kwenye ziwa bado kuna fursa, wakizitumia vizuri vijana na wale wote ambao hawana ajira wakaingia huku. Mara nyingi ukipita huko ziwani kwa mfano, unakuta walio wengi wavuvi ni kina baba. Kwani wapi pameandikwa kwamba kina mama hawezi kuwa wavuvi? Kwa hiyo tupate tamthilia hizo na maigizo, vichekesho vyenye kuelimisha kwamba kwenye maeneo tunazozunguka kuna ziwa, fursa zipo za kujiajiri. Hasa tukawalinki, wakaita maandiko yao hapa kupitia zile fursa za wanawake, vijana na walemavu, tukawakopesha, wakatengeneza boti, wakapata mashine, wakaingia huko wakavua.
Nimeangalia programu hii ya sinema zetu, nimehisi inaweza ikatutendea haki. Kwanza nimekuwa na imani na chaguzi zao, yani wanachaguaje sinema bora. Nimefuata mtiririko kiasi kirefu sana. Kwa hiyo baada ya kuligundua kwanza hili, nikawa nimejiridhisha kwamba kumbe inawezekana hawa wakawa wana mfumo mpya kumsaidia msanii wa chini, tofauti na programu zingine ambazo tunazionaga wanaanzisha wengine. Sinema inakuja hapa na mtu anapokelewa hapa na watu kibao, wapambe kibao, mwisho wa siku sinema ile ile, ubovu ule ule ya wakati ule ule ndio inakwenda kuwa ile ile. Kwa hiyo unapeleka kazi kama vile umeenda kuwakilisha watu, muonekane mko wengi, watu wanaingiza fund baadaye. Kwa hiyo kwa hii programu mimi nimekuwa na imani nayo, yani kitendo cha kukanyaga brother hivi mimi nimekubali, yani huwa sikanyagi ovyo ovyo, hata kuuliza wasanii wengine humo mpaka wanaweza wakashangaa hadi na huyu kaja. Huwa sikurupuki brother.
Sinema zetu mmekuwa mnaleta tuseme ile mmekuwa chachu kubwa, kwa sababu sasa hivi watu watakuwa tunajipinda ufanye kitu cha msingi, yani kitu kionekane. Kama ni elimu basi, kama ndo sekta ya uvuvi huo, basi unapiga kweli kweli, unaenda kufanya kabisa na utafiti, ujue kwamba hapa pamekaaje, hichi kimekaaje. Ukitoa kitu ina kimenyoka namna hii. Ili sasa sinema zetu nibebe kale katuzo kitu nikachukue nikapige, unajua wala
Kukamilika kwa msimu wa kwanza wa tuzo za sinema zetu kuliibua mijadala ya kila aina. Wapo waliotuamini, lakini wapo waliopoteza imani na sisi. Tuzo za sinema zetu tumerudi tena na tunazidi kukuzingatia katika ubora na tija. Na hii ni baina yako wewe mtayarishaji wa filamu na sisi sinema zetu.
Tamasha la sinema zetu ni tamasha kubwa na ni tamasha ambalo linawasaidia wasanii wengi. Hata sisi ambao tuko mikoani, asilimia kubwa watu wanaamini watu wa Dar es Salaam ndio wanaangaliwa, watu wa Dar es Salaam ndio wanafanya nini. Lakini I don't trust about that kwa sababu wanatuangalia sisi tulioko mikoani na movie ambazo tunazifanya sisi wanazichukua kiukubwa. Kwa mfano mimi kwenye sinema zetu mwaka jana sikufanikiwa kupeleka movie yoyote wala sikushiriki movie yoyote. Lakini kwenye tamasha letu la sasa hivi nimefanikiwa kushiriki na nimefanikiwa kuweka movie zetu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakitegemea and na trust kuhusu sinema zetu. Ni kitu kikubwa sana haswa kwa wasanii wote.
Tuzo za sinema zetu zina mchango mkubwa sana kwenye industry ya filamu Tanzania, kwa sababu kwanza zimekuja kunyanyua filamu. Alafu pili, zimekuja watu sasa wajipime kwamba wewe uwezo wako unakomea wapi, kitu gani unachokifanya, kwa sababu kama unafanya kitu kibaya huwezi kufanikisha wala huwezi kupata hicho kitu. Ni kama bidhaa, wewe kama unauza bidhaa mbovu, maana yake hakuna mteja atakayetaka hiyo bidhaa yako. Kwa nadhani kwamba wao pia ni changamoto kubwa wameleta mwamko mkubwa, kwa sababu hakukuwa na tuzo za namna hii ambazo ni tuzo zenye uhakika zinazofanyika na watu wanapata haki yao inayotakiwa kupatikana.
Tuzo za sinema zetu kwanza kabisa zinaleta hamasa kwa sisi waigizaji, maproducer kutengeneza kazi zenye ubora.
sinema zetu kitu mnachokifanya kwanza ni kitu kizuri, umeona? Imebaki sisi ni sisi kwetu sasa wasanii kuhakikisha tunafanya kazi nzuri zenye tija, zenye mafundisho, zenye kuburudisha, ambazo ni kwamba zinaweza kukufanya siku moja ukakamata tuzo pale, na ndio maana mimi nikaamua kushiriki kwa sababu nimeona kwamba hichi kitu ni kina tija na ni kizuri sana kiukweli. Yes.
Sasa kupitia kipindi hiki mmekwenda kuibua Vipaji vya hata wale ambao katika tasnia ya filamu, moja, hawana majina makubwa, lakini mbili, katika tasnia ya filamu ni wageni, lakini wana vipaji vikubwa na wanaweza kufika mbali. Kupitia kipindi hiki ni kwamba inawafanya basi wasanii na watu wote ambao wako wadau kwenye tasnia ya sanaa, moja, kuwa wabunifu; mbili, kuibua vipaji na kujua kwamba vipaji vyao basi kupitia Azam TV vinaweza kuonekana na Watanzania wakajifunza na kuwafahamu kwamba wapo, wako mahala gani na wana msaada gani. Lakini tatu, tunasema sanaa inatoa ajira. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki basi wale wengine wenye vipaji wanainuka na kupata ajira mbalimbali.
Hata sisi ambao tunafundisha maudhui haya, namna ya utengenezaji wa maudhui ya TV, radio, filamu ikiwa sehemu yake, tulikuwa tunatamani kuwa na kitu kama, kwa sababu lazima tuwe na kipimo ambacho kitawafanya watu waweze kubadilika, na kipimo ni tuzo. Hata huko nje, ili uweze kuona kwamba filamu yako imefanya vizuri, unaangalia nomination, imekuwa nominated na imechaguliwa kwenye maingio mangapi. SZIFF imekuwa ni mahali pa kuanzia kwa filamu za Tanzania, kwamba mmeweka vigezo ambavyo ili ni rahisi kwa mtu yule ambaye ni mtengenezaji wa filamu kutoka pale kwenda katika tuzo zingine za kimataifa, kwa sababu tayari atakuwa anajua ni kitu gani ambacho kinahitajika. Nimeona baadhi ya majaji wa mwaka jana ni watu wazuri, wana uzoefu, wameshiriki katika tuzo zingine pia za nje ya nchi, lakini pia nimeona majaji ambao walikuwepo ambao hawa, kwa mfano tuzo za watu, sijui watu wanavyojaji, inasaidia sana kwa sababu inajenga daraja la waigizaji kuweza kufika katika tuzo zile kubwa. Kingine kikubwa ni kwamba inabadilisha pia muonekano ama mawazo ya watengeneza filamu. Sasa hivi unajua kuna vigezo vya kutengeneza filamu, na ili uweze kukidhi vigezo lazima pia utaangalia vigezo vya tuzo. Kama inahitajika kuna tuzo ya sauti bora, lazima utengeneze movie yako katika sound nzuri, maudhui, acting, vitu vingi wanaangalia. Kwa hiyo ule uoya oya unakuwa umefanyaje? Umeisha, kwa sababu anajua vigezo vyako. Mimi kushinda tuzo ni vitu fulani, na ili uweze kuvuka mipaka kimasoko ni lazima pia tunaangalia umekuwa nominated mara ngapi. Ndio maana tukiona kwa mfano movie inatangazwa pale wanatuwekea zile kwamba imekuwa nominated kwenye tuzo hii, kwenye tuzo hii. Ina maana sisi inatushawishi sisi, ina ubora wa kuangalika kwa sababu imeaminika na hizi tuzo.
Mimi naona kama mnaipeleka nchi yetu kwenye hatua ya juu sana, na mimi nafikiri quality tuliyoiona ya event ya mwaka jana kwenye climax ya sinema zetu, unaiona kwenye kule Bollywood, India, unaiona Hollywood, unaiona Nollywood, unaiona South Africa, kwenye wenzetu walioendelea. Sasa mi niwapongeze sana Azam Group, Azam Media kwa kazi hii kubwa mnayoifanya, na ina mchango mkubwa sana kwa taifa.
Kwa producer wote ambaye hajasikia hizi habari ni bora akajongea, kwa sababu sinema zetu wanatoa tuzo na pesa kwa uhakika, na bado wanatufuata wasanii, wanafuata maproducer mikoani, wanakuja kuchukua kazi. Wametupunguzia ule ugumu wa kupeleka mpaka kwenye ofisi zao Dar es Salaam, lakini wanaenda kwa kila mkoa. Kipindi hiki nahisi kwamba kanda ya Ziwa lazima tutapata tuzo kwa sababu ya ubora wa kazi tulizozifanya, tumejipanga. Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni mikoani tu, kwamba mikoani hamna kazi nzuri, labda mpaka Dar es Salaam peke yake. Lakini mikoani sasa hivi tunafanya kazi nzuri ambayo ni ya kubadilisha soko na kuweka mapinduzi mengine makubwa.
Filamu yetu ninaiamini kwa sababu cha kwanza ni filamu ambayo iko katika mazingira ya Kitanzania. Tumecheza katika ni kijijini mwanzo mpaka mwisho. Ni filamu inayopinga na kukemea mimba na ndoa za utotoni pamoja na mauaji ya vikongwe na albino.
Buraza yake tajiri wa Kigoma. Mimi mwenyewe ndugu yangu nimeleta kazi na lazima nichukue, kasema labuda kale kanani kakombe. Narudisha Mwanza kidedea. Tunakwenda tu kidedea, bana kidedea.
Ili uweze kufanikiwa katika maisha, amini unachokifanya pamoja na kujitoa, huku ukizingatia sheria na taratibu za nchi.
Wasanii wengi tumekuwa hatusubutu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mfumo mmoja ambao ulikuwepo huko nyuma, si ndio? Unaweza kwenda kuomba kibali vizuri tu, lakini zile chenga sasa, njoo juma ngapi, njoo juma ngapi. Na kahela kwa wasanii unakajua, mtu umeshakapigia mahesabu, utakatakiwa kaguswa, umeona bana, umeshafanya maandalizi.
Sasa hizo njoo juma ngapi, njoo juma ngapi, kibali hichi mara hivi, mara huyu hajasaini, ngoja itoke makao makuu Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukakaa muda mrefu hujapata kile kibali cha kufanya haba shughuli haba kwenye ziwa au cha kufanya nini, si ndio bana? Aidha kibali cha aina yoyote ile. Kwa hiyo tumekuwa tunasumbuka sana. Unaona? Hasa labda unaweza ukaenda kuomba tu kibali kwamba bana nataka nitumie labda mavazi ya polisi, kwa sababu tumeona kabisa, unajua movie zetu wakati mwingine wanakuwa wananchi wanaziponda, polisi anaonekana yani kala jinsi tu, yani hamnaga polisi kavaa, na akivaa gwanda basi hizo gwanda inakuwa haieleweki, kofia ina rangi fulani hivi, yani suruali haiendani na yani inakuwa kama ni yani mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunapondwa sisi movie za kibongo, movie gani, lakini sio sisi tunapenda. Unaweza kwenda kuomba kibali, umeona bana, naomba nitumie mavazi ya polisi, lakini polisi sasa anatakiwa kukupe masharti, hapa usiguse, hapa usiguse, lakini mavazi haya hapa. Sasa kuyapata sasa hayo, mzunguko unakuwa ni mkubwa sana. Umeona? Kwa hiyo wasanii wameshaona hata nikienda kule nitasumbuka tu, ngoja tu mimi nifanye tu hapa chap chap mambo yaishe. Umeona? Lakini mimi nitoe tu kama ombi, umeona, kwa serikali yetu ijue na sisi mchango wetu wasanii, si ndio? Tuna mchango mkubwa sana. Leo ikisema labda wasanii wote tusitishe kutoa movie au kufanya sanaa, hii Tanzania itakuwa haina furaha sasa.
Kila mahala kuna utaratibu. Hata msanii mwenyewe nyumbani kwake kuna utaratibu. Kwa hiyo wazingatie tu taratibu. Kwa mfano, wanataka kwenda kufanya maybe shooting hospitali. Hospitali mahala nyeti, kuna wagonjwa, kuna kanuni kule kwamba hatutaki kelele na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kwenda kule lazima wapate kibali cha kuingia pale kufanya shughuli zao. Na wakati wanakwenda tunakuwa tumeshawaambia wahusika, jamaa, tarehe fulani kutakuwa na hawa wageni watafanya shughuli zao kwa muda fulani, na kule watakuwa wamejiandaa. Maeneo kama vile bandarini, watu kuna shughuli za bandari zinaendelea kule. Lakini ukiwa na kibali kwamba tutawapa nafasi, lakini kwamba tarehe fulani wale wahusika wa pale jua kuna watu fulani watakuja watafanya activity kwa saa fulani. Hata kwa wakati mwingine ikibidi kuahirisha shughuli zetu ili wao wapate nafasi. Kwa hiyo taratibu za kuomba vibali zipo na zipo kwa nia njema tu.
Kuna lugha moja nzuri sana ambayo wanatumia sinema zetu kwamba lugha moja, tamasha moja. Unaona bwana? Sasa usikae mbali, tuongee lugha moja. Mimi na wewe ni wote ni wasanii. Tuongee lugha moja. Twende kwenye tamasha moja. Umeona? Leta kazi pale na mimi nilete kazi pale. Tuone nani anachomoka na tuzo. Na ukichomoka na tuzo sio kwamba wewe ambaye hukuchomoka na tuzo huku hukutoka na tuzo pale kwamba umeshindwa. Hapana. Inatakiwa ukajipange tena. Ndio maana mimi msimu wa kwanza sikuweza kuingia, nikasema pale natakiwa niingie nimejipanga. Nimejipanga, nimekuja vilivyo hapa. Lugha moja, tamasha moja.
Tunzo ya sinema zetu 2019, tamasha moja, lugha moja.
Eh bana, buraza keta jiri kwa Kigoma. Eh bana, Kenya saruti wewe. Yeah. Sinema zetu International Film Festival. Na nataka nikwambie lugha moja, tamasha moja. Mambo si ndio hayo sasa? Yeah. Wewe bwana wewe ni kiboko.
Tuzo za sinema zetu bado tunachapa mwendo. Safari ni ndefu sana. Katika kuzingatia, tunakufikia na unatimiza ndoto yako. Na mwisho wa siku tuzungumze lugha moja katika tamasha letu moja. Sinema zetu